Bwana, mwaka 2023, brother ni aje?
Ah, fresh kabisa bro.
Kama
Full kabisa.
mara ya kwanza tulizungumza na ukaniambia taji unaenda kulibeba.
Yeah.
Ulijua ama nini ambacho kilikuwa kinakupa confidence kwamba taji unalichukua?
Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia najiamini na afu napenda nachokifanya. Kwa hiyo hiki ndio kilichofanya mpaka leo nimechukua hii tuzo. Kabisa.
Okay. Kuna watu pia, kuna maneno ambayo yanazungumzwa, labda mchakato ulivyoenda, wewe kwa upande wako kama mshindi umeuonaje
Mchakato wa kuchagua shiriki au
mpaka hapo ulipofikia, kuanzia kuchagua washiriki, majaji walivyojaji siku ya leo, mpaka hapo wewe unaibuka kidedea, kuwa loyo, unaizungumziaje?
Sema ukweli, kwanza mashindano yalikuwa magumu. Upinzani ulikuwa ni mkubwa sana tangia tunaanza mazoezi. Lakini hii tuzo imekuja ambapo inastahili. Imekuja inapostahili kabisa. Kwa sababu mimi najiamini, yani najiamini nachokifanya bro. Kwa hiyo lazima ije ilipokuwa inatakiwa kuja.
Okay, na hayo maneno yanayozungumzwa na watu wewe unayachukuliaje? Au unayapotezea kwa sababu haters wapo? Unakabiliana nayo vipi hayo maneno
Haya maneno yapo tu. Yaani hata uende wapi maneno yapo tu.
ya kwenye kanga?
Yaani yapo tu. Yaani kila kitu utakachokifanya lazima yawepo. Hata wewe kwenye hii tasnia yako lazima mdomo uwepo. Kwa hiyo ndio hivi tunawafunga mdomo.
Okay. Jamii imekuamini, imekupa tuzo, imekupa taji, sasa hivi uko pale juu. Una kitu gani cha kuiambia jamii kwamba sasa nimekuwa hapa juu, nahitaji nirudishe fadhila zangu kwenu?
Kwanza hii kweli ni taji kubwa sana. Lakini kama nilivyoahidi mwanzo, nitahakikisha nasaidia watu walioko kwenye hali ya chini kama watoto yatima ambao hawajiwezi. Tutaandaa charity ya kwenda kuwasupport watoto yatima. Pia nitaandaa matamasha ya kuwa naibua wanamitindo wadogo. That's all.
Okay. Moja la mwisho. Swala la mitindo hasa kwa watoto wa kiume. Yes, kuna mwana mmoja tu nilizungumza naye juzi akalizungumza. Kuna upande ambao wanazungumzwa kwamba labda ni mashoga na vitu kama hivyo. Na hii sasa hivi imekuwa ni toko kubwa sana kwenye jamii yetu. Sawa, unaenda kuilinda vipi hiyo heshima ambayo umepewa?
Yeah.
Sana kwenye hiyo issue.
Ni kweli hiyo siwezi kukataa. Ni kweli kuna watu wapo wanatumia hii tasnia ya mitindo vibaya kuwa mashoga. Sasa kwa mimi hili taji nilivyolichukua hapa, nitahakikisha hii heshima nailinda na kuhakikisha kwamba wana mitindo sio ushoga. Wana mitindo ni ajira. Wana mitindo ni ajira bro. Kama hivi unavyoona tushapata kipunga.
Kita?
Baba ni hatari.
Unaenda kufanyia nini?
Nadhani nitarudisha fadhila kwa watu ambao wamenisupport. Yeah, nitarudisha fadhila. Hiyo sina cha kuifanyia zaidi ya kurudisha fadhila.
Bwana, najua una furaha sana. Ngoja nikuache ukasherehekee. Cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako au vipi?
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana na waendelee kunisupport. Hicho tu basi. Poa. Poa poa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.